Na ZezeTV. Leo niko Perfect Glow katika duka ambalo wanatengeneza watu nyuso as mapambo, halafu wanauza product za aina zote kuanzia nywele, uso na vinginevyo. Siko peke yangu, niko na Ima ambaye yeye ndo makeup artist mwenyewe. Na kukumbusha tu, hafanyi hapa peke yake, ni mobile makeup, anaweza kukufuata kokote uliko. Karibu Ima.
Asante, karibu sana ZezeTV, karibu sana Shamimu Perfect Glow.
Haya, asante sana. Ehe, Ima, niambie katika duka lako unauza brands tofauti au kuna brand moja umespecialize?
Katika duka letu tuna brands aina tofauti kama vile tuna Revlon, tuna City Colors, tuna LA Go, LA Colors na nyingine pia.
Okay, naona hata liquid lipstick pale zipo.
Ndio.
Ni za brand gani hiyo?
Nika K New York.
Naona umezicategorize kwa mafungu.
Ndio. Huku mwanzo nimeweka products kwa ajili ya uso, katikati kwa ajili ya lips na huku mwishoni nimeweka kwa ajili ya macho.
Wow, inavutia. Ulijifunzia wapi? Maybe ulienda shule au ulijifunza mwenyewe au mmezaliwa mnajua? Maana kuna watu wamebahatika mwenzangu na haya mambo.
Okay, kwa mimi nimejifunza mwenyewe. Nilikuwa naangalia sana videos online.
Oh, YouTube.
Ndio, nikawa na practice na mwisho nikaamua nianze kufanya biashara hii.
That's nice. Kwa muda gani ulichukua?
Nimechukua kama miezi 6 mpaka 7.
6 tu hadi umekuwa hivyo ulivyo.
Ndio.
Oh, na unasema ulijifunza miezi 6 then ukaanza kufanya mwenyewe kabla ya kuja kufungua ofisi.
Ndio, nilianza kufanya mobile. Nilikuwa nawafuata watu majumbani mwao katika sehemu mbalimbali, nawafanyia makeup, baadaye nikaamua nije kutafuta ofisi ili watu wote wawe wananifuata hapa.
That means uliweza kutengeneza wateja wengi na demand ikawa kubwa, ukaona kuwafuata inakuwa tabu kidogo, at least uwe na ofisi uongeze wateja wengine.
Ndio.
That's good. Hongera sana kwanza. Mimi nikusifu kwa hilo. Huwa napendaga kusema kuhusiana na kujifunza online. Watu wanajifunza. Imagine ukajifunza online tu, hajaenda shule, hajaenda VETA, hajaenda wapi. Leo hii ana ofisi yake. Nishaingia Perfect Glow, lazima niondoke nime glow. Ima ataenda kunitengeneza. Eti Ima, unanionaje uso kutokana na uso wangu, makeup gani au style gani utaenda kunitengeneza leo?
Leo nitaenda kukufanyia smoky eye. Smoky eye ni aina ya jicho, jinsi ninavyotengeneza inampendeza mtu aina yoyote. Kwa hiyo nitakufanyia aina hiyo ya makeup, I'm sure utapendeza.
Inshallah. Twenzetu.
Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo nitatumia leo katika kumfanyia makeup Shamimu. Kuna concealer ambayo nitachagua right shade kwa ajili ya ngozi yake. Kuna eyebrow pencils, kuna eyeshadow palettes ambazo zitatusaidia kutengeneza rangi katika hiyo smoky eye yetu, na foundation ambayo inaendana na rangi yake.
Unanionaje? Bila shaka mmenikubali. Hii yote ni kazi ya Immaculate, right? Sijawahi kufikiria kupaka smoky eyes, but leo aliosema nataka anitengeneze, nikampa uso wangu na ameutendea haki bila shaka. Na uonaje? Jicho jicho, mtoto wa kike. Mashaallah. Najisifia mwenyewe sio? Ulifikiria nini kunipaka rangi ya green? Sababu mimi ungekuja hapa green ningekwambia no, but umepaka green, nimejipenda.
Sawa, nimefikiria kwa kupaka green kwa sababu ni color nzuri na pili ni color tofauti, maana watu wengi makeup artist tumezoea kupaka rangi zile wearable like brown, gold. Kwa hiyo nimepaka green ili na watu wengine waone kwamba green inaweza ikapendeza ukiipea na nude lips, na vile vile usiweke too much color za kublendia.
Okay. Na kweli mwenyewe nimejikubali. Kuna kitu nimejifunza hapa. Immaculate ametumia muda wake na bando lake kwa ajili ya kujifunza, na hivi leo hapa tumemwona amejiajiri. Wewe, yule na wale wanaotumia bando wana muda kweli wa kupata, wana access ya kupata bando, wana muda wa kutumia, lakini huo muda wanatumia kwenye mitandao kwa ajili ya kubuli watu, kuchamba watu. Maana ishakuwa style siku hizi, unakuwa na ka fake account kako ka kuchamba watu, inakusaidia nini? Unapata dhambi kwa Mungu kiumbe wewe. Hebu tumia, yani fanya hii kupata kama funzo. Tumia social media in a positive way kama Immaculate alivyofanya ndani ya miezi 6. Leo hii amejiajiri, yeye ni makeup artist, anapata kazi za maharusi, anapata kazi za mtu anayetoka mitoko yake na hata ndugu zake, unaweza jua, na inawezekana yani hichi ni amejiajiri. Msimuone Immaculate hapa mkajua hana professional, yeye amesomea insurance, right?
Ndio.
Yes, amesomea insurance, lakini miezi 6 hiyo akatumia kujifunza, leo hii amepata ajira yake nyingine. Binti, nadhani unaweza nawe kubadilisha mawazo yako au kubadilisha maisha yako kwa kujiongezea kipato kwa kutumia social media in a positive way. Kupata mwonekano wangu na zaidi ya mwonekano huu, wewe ukiwa kama biharusi una mtoko wako, nitakupa contact za Immaculate ambako naye anatumia social media vizuri, nishakwambia utamkuta Instagram, una Facebook hivi?
Hapana, na Instagram, niko WhatsApp kwa namba yangu, mtu akihitaji huduma zangu anaweza akanicontact.
Okay, zote tutaziweka hapo chini katika maelezo na tutakuonyesha ukitaka kumpata Immaculate utampata vipi. Asante kwa kuangalia ZezeTV. Tafadhali endelea kusubscribe ZezeTV. Usiache kutufollow Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la 8020 Fashions. Niko Snapchat Shamim8020, Periscope 8020 Fashion. Asante kwa kuangalia. Chao chao.
Maneno yakiwa mengi nitachemsha, nitambulisha.
Ujijui kujitambulisha hata kwa mimi, unaona mimi nitakuita Ima. Kwa mwenzangu Immaculate, unaona?
Hivyo hivyo tu, Ima inatosha. Dada, dada tu.
Mrs. Hey, haina swag dada.
Au au
Ndio muda shoga yangu, naweza kesho kutwa mtu akataka contact nini. Tupo kazini kwa vipi? Nakutania.
na nyingine pia na hapo sasa.
Usiache kutufollow Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la 8020 Fashions. Chao chao.
Teacher. Teacher.
Tita.
Huyu amechukua sasa.
Cut.